Niseme kwa sauti, sisi watu ya mlima mashariki, Mount Kenya East, tumekuliwa kwa mfuko kama njugu karanga na wenzetu kwa miaka zaidi ya 60 years. Mabarabara zetu yale yote imejengwa katika mlima Kenya, 77.7% ya pesa na kilomita za barabara ziko Mount Kenya West, 22.3% ndiyo iko Mount Kenya East. Tumesema enough is enough. Sisi tutaamua mwenendo wetu kama Mount Kenya East, na tumeshaamua ati ya kwamba tutakaa ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto wakiwa na Profesa Kithure Kindiki. Hiyo tumeamua, na vile vile tunasema namna hii, hiyo kura inapigwa leo Olkalou, we don't care about the results. Hiyo kura inapigwa leo Olkalou ni ya wao watu ya Mount Kenya West, wapige vile wanataka kupiga. The result of Olkalou will not interfere with our decision kama Mount Kenya East kusupport William Ruto 2027, kuhakikishia kwamba kura zetu zote kutoka Ntonyiri kufika Sagana kwenda Isiolo kwenda Masinga yote itakuwa kwa kikapu moja ya Mheshimiwa William Ruto na Profesa Kithure Kindiki kama Mount Kenya East. Kwa hivyo nyinyi ambao munapiga kelele kona hiyo, ati mkisema sijui ati watu ya mlima wameshaamua. Wale ambao wameamua, sisi tunafikiria ni nyinyi, lakini sisi watu ya Mount Kenya East tumeamua tuko ndani ya hii serikali kwa sasa, tukiendelea mbele mpaka 2032. Ama sio ni ukweli hiyo? Hiyo si ni ukweli? Kwa hivyo waache kutisha sisi, waache kutisha sisi, na wawache matusi, wawache matusi. Wanadunisha Profesa Kithure Kindiki, wanamdharau, wanamuita majina, wanamuita Mr. Yesa, wanamuita Soprano, wanamuita sijui majina yote. Munaweza itana hiyo majina, lakini tumeshaamua ya kwamba kama Mount Kenya East, we are not concerned with the results of Olkalou, we are not concerned with the outcome of Olkalou. Mufanye result zenu huko, hatutaki hata kujua ni nani atachaguliwa, hatutaki hata kujua ni chama gani inachaguliwa. Wakichagua chama ya UDA sawa sawa, wakichagua hiyo ingine sijui inaitwa nini sawa sawa. Sisi tumeamua kama watu ya Mlima Kenya Mashariki, Mount Kenya East, tuko ndani ya hii serikali ili tupate barabara zetu, ili tupate maji yetu, ili tupate stima. Ama namna gani? Haiwezekani ati power connection in our household kutoka 1963 mpaka wa leo, 70% ya pesa zile zimeletwa za stima hapa Mlima Kenya imeenda Mount Kenya West, 30% ndio imekuja Mount Kenya East. Hakuna, haiwezekani. We have by 2027 tutakuwa na zaidi ya kura milioni 2 kutoka Isiolo kukuja Meru, kukuja Tharaka Nithi, kwenda Embu na Mwea na Gichugu. Hiyo yote ni Mount Kenya East. Kwa hivyo wewe Gachagua, uache kututisha, uache kuleta maneno ya cheche, uache kuleta fitina. Tukisema wewe ni mtoto ya Mau Mau, sisi ndio watoto ya Mau Mau kukuliko. Yes. Sisi ndio watoto ya Mau Mau kukuliko na tulipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. General Ruku alipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. General Mwariama alipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. General Marete Maibungi alipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. General Kubukubu, General Kivuti na wale wengine wote, na hao ndio mababa zetu, mababu zetu. Kwa hivyo wawache kutisha sisi. Tumekataa kuwa trailer. Tumekataa kuwa trailer ya Wakikuyu. Tumekataa. Tumekataa. Tunasema hivyo bila kuogopa. Tumekataa. Mount Kenya East, tumekataa kuwa trailer ya watu ambao wanafikiria Kenya ni yao wakiwa hapa Mount Kenya West, mukae huko, mkitaka ukae opposition 2027 mpaka 2032, sawa, mukae. Na sisi tunasema namna hii, tutahakikisha ya kwamba kama Mount Kenya East tunakanyanga huyu Gachagua shingo, tunamkanyanga shingo mpaka akue hakuna mahali atakuwa anapumua. Tukisikia inapumua, tunakanyanga zaidi, tunafinya zaidi. Yes, na tunaambiwa viongozi wale wengine wa Mount Kenya West ambao wana support Mheshimiwa William Ruto, na nyinyi munjikaze, muhakikishe ya kwamba hakuna mahali huyo Gachagua atapumua. Kanyanga yeye shingo sawa sawa, kanyanga yeye shingo sawa sawa. Lakini mkishindwa, mjue ya kwamba Mlima Kenya Mashariki iko tayari. Tumeamua ya kwamba tutafinya huyo Gachagua mpaka akuwe hawezi pumua kona yoyote ya Mlima Kenya Mashariki. Hakuna mahali atapumua. Ama namna gani? Mnanielewa jameni? Hamwezi kuwa mnadanganywa kila siku. Maji inaenda huko, stima inaenda huko, barabara zinaenda huko, mahospitali, appointment zile kubwa kubwa zote unaenda unaambiwa hapana, Mount Kenya imejaa, lakini hatusikii mtu anaitwa Gitari, hatusikii mtu anaitwa Rugendo, hatusikii mtu anaitwa tunasikia Njoroge, tunasikia Mwangi, tunasikia sijui Kamau, tunasikia hiyo majina. Tunaambiwa sasa wamekula, sisi tumekula. Hakuna kitu kama hiyo. Tuko na daktari hapa, anapaswa kuwa kwa kazi nyingine saa hii, si ndio hiyo? Na wengi sana professionals across the hii mlima yetu Mount Kenya East. Kwa hivyo jameni, tukue serious. Na sisi tumeamua huyu mtu Gachagua hakuna mahali atapata mahali ya kupumua hii Mount Kenya East. Na kama ulikuwa unafikiria hiyo kule OLKALOU ati sijui nini, we don't care. Hatutaki kujua, mchaguane vile mnataka kuchaguana. Yes, hata mkitaka kuchagua sijui kondoo, mchague. Hata mkitaka kuchagua mtu ambaye kichwa yake sio mzuri, mchague. We don't care and we don't want to know even those results. Yes. Hii mlima Mount Kenya East tutakaa ndani ya serikali kwa sababu tumetunukiwa heshima kubwa na Mheshimiwa William Ruto, akatupea heshima ambayo hatujapewa na mtu mwingine yeyote kutoka tupate uhuru wa taifa letu la Kenya, ati ya kwamba Profesa Kithure Kindiki kijana wetu ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Halafu ati mnakuja kutuambia one term. Ukweli kabisa. Si ndio hiyo jameni? Kwa hivyo mimi nifikishe hapo niseme ni asanti. Sitaki kuharibu hii maneno. Waende nyumbani wasiende? Waende nyumbani wasiende? Wakae home wasikae home? Gachagua home. Gachagua home. Wamunyoro home. Martha Karua home. Martha Karua home. Matiang'i home. Matiang'i home. Wamalwa home. Sifuna home. Kalonzo Musyoka home. Kalonzo Musyoka home. Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka. Wote home. Poleni sana jameni, nifikishe hapo. Pastors, mimi niko tayari kufika. Niko tayari kufika kwa hiyo mpango ambao mheshimiwa wenu Pato amesema, na vile vile nimepanga kijana pastor. Kwa hivyo nyinyi mtajua vile mtafanya hiyo ingine, si ndio hiyo? Nashukuru sana, Mungu awabariki jameni. Nashukuru kwa vile mmekuja to condole with my brother. Ni mambo mzito lakini Mungu yuko. My brother, pole sana. Mungu atakujalia na tutakuwa na wewe kwa hii safari. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki taifa letu la Kenya na Mungu awabariki Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wetu wa taifa. Asante.
Asante sana. Asante sana.
Githiri geke ndwi kionene. Mimi nimefika hapa kusema pole sana kwa ndugu yangu Gitari. Mimi na Gitari tulijuana kitambo kabla nikuwe mbunge wa Mbeere North, na akakuwa rafiki yangu sana hata kabla ya apate bibi yake, tulikuwa marafiki. Kabla ya watoto wazaliwe tulikuwa marafiki, na tulikuwa marafiki wa dhati. Wakati hiyo nikikimbia Mbeere North kutafuta kura, kumwambia mimi sina mafuta hata ya kuweka gari, ananipatia 5,000, naweka gari mafuta, naenda kutafuta kura. Nikirudi Mbeere, nikitoka kutoka Mbeere nikirudi Nairobi, nipigia simu namwambia nimefika, na nimefika kama sina ndururu, niko na 200 kwa mfuko. Ile pesa nilikuwa nayo yote nimepatia watu huko, nimepanga watu, tunajua siasa vile inaendanga. Ananiambia hapana, usijali, niko mahali fulani, kuja. Mimi naenda, anaweka nyama tunakula, na vile vile anatafuta uji, tunakunywa uji. Eh? Tunakunywa uji. Kwa hivyo huyu ni rafiki yangu sana, tumekuwa marafiki kutoka hiyo wakati mpaka wa leo. Na tukikula hiyo nyama namwambia sasa, si unajua nimetoka bila kitu, si unipatie kitu kidogo niende nayo nyumbani. Na niongezee 5,000 kwa mfuko, naenda nyumbani. Saa zingine tunakaa bila kitu, tunatafutana, tunatafuta mahali, tunakula mahindi ile ya kuchoma kwa barabara ile. Hii maneno nasema ni ya ukweli, mnaweza fikiria sio ukweli, eh? Tunatafuta mahindi, tunaingia kwa gari, tunazunguka hivi, tunaenda Karen, tunazunguka tukiongea, tukipanga maneno, tukimulika maneno, vile tutapanga maneno ikae sawa sawa. Kwa hivyo jameni, huyu Gitari ni rafiki yangu, na wakati hii maneno ilitokea, it's a very difficult thing for anybody to face what my brother is facing at the moment. Na ile siku mzee wa boma alituacha, tulikuwa na yeye kwa nyumba yangu, akapigiwa simu akaambiwa mzee ameenda. We were with him in my house. Kwa hivyo huyu ni rafiki yangu ya kitambo wa dhati, na ndio maana nimesema wakati rafiki anabeba mzigo mzito, nasema nikuje nimwambie pole pamoja na familia. Tuko pamoja kwa hii safari. Mambo ni ngumu ndio, lakini yote ni ya Mungu, yote ni ya Mungu. I know it is very painful to lose a parent, to lose a wife or a husband, to lose a baby. It's extremely painful experience. Na nishukuru pastor vile ametunenea, ametoa maneno ya to encourage the family, to encourage all of us. Lakini sasa nashangaa, hii pastor anasema maneno ngumu sana. Sisi sote tuko tayari kukufa, lazima tukufe. Which is the truth. Si ndio? Sio ni ukweli? Kwani si pastor anasema ukweli? Lakini ukweli anaisema sana jamani, si aiseme pole pole. Eh? So, nasema asante Pastor kwa vile umetunenea vizuri, na mimi niseme pole sana kwa familia, pole sana kwa hii boma, kwa kijiji, na tutakaa na nyinyi, nitakaa na my brother Gitari. And I know God will always find a way of filling that gap. His graces are limitless. He will be gracious to my brother and the family. Kwa hivyo mimi sina mengi, lakini niseme vile vile nimesikia yale ambao pastor kijana anataka kununua gari, lakini hakuna gari ya 500,000. Eh? Kuna gari ya 500,000 siku hizi? Hakuna. Sasa Adiko? Hakuna? Sasa hata nikimtafutia 500,000 hiyo ingine atatoa wapi? Eh? Kwa hivyo ni vizuri pastor ajipange, ajue gari ni ya pesa ngapi. Si ndio? Sasa tukijua gari ni ya pesa ngapi, sasa ile 500 nimwambie yangu ndio hii. Lakini ajue ni pesa ngapi, na kabla nimwambie yangu ndio hii, aniambie hiyo ingine atatoa wapi. Ama namna gani? Eh? Hiyo ingine mtampanga? Haya, nitapatia mchungaji 500,000 saa hii. Wewe mtu yangu, hiyo mtu yangu alete 500,000. So haya. Lakini kanisa lazima ijue gari itanunuliwa namna gani. Mimi ninataka kuja nione hiyo gari. Si ndio? Na najua hakuna gari ya 500,000. Hiyo hakuna. Hakuna. Eh? Kwa hivyo hiyo ingine, pesa hiyo ingine, pato na kanisa wajue mahali watatoa. Si ndio? Wakikataa kujua pesa yangu nirudishi. Yes. Asante. Asante. Vile vile niseme ya kwamba nimekubali hiyo mwezi ya 11, 11 mimi nitafika tuhakikishe ya kwamba maneno ya kuroof kanisa na kumaliza kanisa, nitakuja tupange hiyo maneno. Hiyo nimekubali. Sasa niseme kwa sauti jameni, niseme kwa sauti. Sisi watu ya mlima Mashariki, Mount Kenya East, tumekuliwa kwa mfuko kama juu karanga na wenzetu kwa miaka zaidi ya 60 years. Mabarabara zetu yale yote imejengwa katika mlima Kenya, 77.7% ya pesa na kilomita za barabara ziko Mount Kenya West. 22.3% ndiyo iko Mount Kenya East. Tumesema enough is enough. Sisi tutaamua mwenendo wetu kama Mount Kenya East, na tumeshaamua ati ya kwamba tutakaa ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto wakiwa na Profesa Kithure Kindiki. Hiyo tumeamua. Na vile vile tunasema namna hii, hiyo kura inapigwa leo OLKALOU, we don't care about the results. Hiyo kura inapigwa leo OLKALOU ni ya wao watu ya Mount Kenya West, wapige vile wanataka kupiga. The result of OLKALOU will not.